Shuhudia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya jana, mnyama Simba akitoka sare ya kutokufungana pale mkoani Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia Young Africans wakiibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Kituo kinachofuata ni dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili ya Machi 1. Sasa niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni Salum MNOLELA, kwa ajili ya kuzungumza naye vitu mbalimbali kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kilijitokeza siku ya jana. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji. MNOLELA, uko vizuri?
Ah, kabisa.
Kwema kaka?
Kwema.
Jana tumeshuhudia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba akiwepo pale Dodoma Jiji, lakini pia Young Africans akiwa pale JKT Tanzania. Matokeo yote tumeyashuhudia. Simba kadondosha alama 2 katoka sare ya kutokufungana, lakini Young Africans wamefanikiwa kuondoka na mabao 5 dhidi ya JKT. Matokeo ya jana yanaleta taswira yoyote kuelekea dabi?
Hapana, mimi kwangu siamini kwenye hilo matokeo ya jana kwamba ndio mtu yabebe kichwani uende nayo Zanzibar ukiamini kwamba ile ndio itakavyokuwa picha ya mechi ya tarehe 1. Mimi siamini kwenye hilo kwa sababu the way ambavyo nimeziona zile mechi jana, nimeona Young Africa wameshinda goli 5, Simba wamesare moja, nani wame draw, si ndio, bila bila, lakini mi binafsi niliiona mechi bora sana kwangu mimi mechi ya saa 1 ya Simba na Dodoma. Niliona ilikuwa ni mechi moja nzuri sana kuliko hata hii mechi ambayo Young Africa wameshinda goli 5, kwa sababu Yanga wameshinda wao binafsi walicheza vizuri, lakini JKT hawakucheza vizuri, walikuwa hovyo kabisa. Yani kwa kifupi JKT hawakutupa mechi bora sisi ya kutazama, hawakutoa test nzuri kwa Young Africa kuelekea mechi hiyo ya dabi. Kwa hiyo Yanga walikuwa sasa kipindi cha pili walikuwa kama wapo mazoezini tu, walifunga goli nyingi, wakawa wanafanya wanachotaka, wana enjoy tu muda mwingi mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa down. Kwa mfano kama pale tulivyoingia goli la tatu, kama mtu tu una shughuli zako zingine unaweza ukaendelea na shughuli zako, unajua kabisa hii mechi imekwisha, hamna mechi hapa. Fikiri JKT wameshapoteza. Lakini mechi ya saa 1 ya Dodoma na Yanga ndio mechi no, Dodoma na Simba ndio mechi ambayo mimi kwangu niliiona ilikuwa ni mechi bora sana jana kwa kuitazama, kwa sababu timu zote mbili zilikuwa zinacheza vizuri, intensity ya game ilikuwa ipo juu. Dodoma walikuja na mpango mzuri wa game, Simba Sports pia walikuja na mpango mzuri wa mechi. Kasoro tu hatukuona magoli kwenye mchezo huo. Na mimi ukiacha Simba kukosa matokeo, hawajashinda ile game, lakini nilikuwa tunaangalia progress ya timu ipoje, yani timu ilipo na inapoelekea. Unajua Simba walikuwa wapo down sana timu yao, lakini tangu aje mwalimu Steve Barker pamoja na usajili waliofanya dirisha dogo, Simba kila siku zinavyozidi kwenda wanabadilika. Ile mechi ukikaa pembeni ukaiangalia unaona kabisa kwamba okay, Simba hawajashinda game, lakini kuna mwanga wa timu yao unauona mbele ya safari. Unaona kabisa kwamba hii timu kama sio msimu huu, kama hawatopata chochote basi kwenye msimu ujao wakifanya marekebisho tu sehemu chache chache wanaweza wakasumbua. Unajua kwenye mpira ulivyo, inaweza kuna timu ikawa inapata anguko ila bila wenyewe kujua kama wanapata anguko, alafu kuna timu inakuwa inakuja na wenyewe pia watu wasione kama hii timu inakuja. Kwa hiyo kuna vitu viwili naviona katika hizi timu mbili. Simba nawaona wanatoka kwenye anguko wanakuja juu. Alafu Young Africa unaona kila siku tunaongea leo hajacheza vizuri, sijui leo hivi, ndo mara nyingi anakuaga hivyo maanguko. Sasa katika hii scenario ndo sehemu ambapo hapa sasa inahitaji mtu uelewa wa kuchanganua haya majambo, kwa sababu katika sehemu ambayo Simba walikuwa na feli ni eneo zima la usajili. Lakini angalia the way ambavyo wamefanya usajili wa dirisha dogo, hakuna mchezaji yoyote ambaye unaona kabisa huyu bwana mchezaji mbovu. Wachezaji wote wameingia kwenye timu, wachezaji wote wanacheza vizuri. Mwangalie kwa mfano mtu kama Kibabage, watu wengi waliongea mengi wakati anasajiliwa, mwangalie game ambayo anaitoa. Kwa mfano Tule ndo mtu ambaye alianza slow, watu wengi huyo ndo alikuwa na mashaka naye. Mwangalie Tule wa hizi mechi mbili alizocheza, amecheza vizuri sana. Akina Libasse ndo usiseme, akina Anse tusiseme, umeelewa, Chama mwenyewe, Wana maingizo yote ni maingizo ambayo yamekuja kuongeza kitu ndani ya Simba na wame ibadilisha, yani Simba inavyochezwa na kabisa hii timu imebadilika. Kwa hiyo mimi kwangu wana Simba nafikiri matokeo ya jana yasiwaumize sana, zaidi zaidi waangalie progress ya timu yao inapoelekea, na kuna issue hiyo ya matokeo, mimi nawaambia watu wasiende kwenye mechi ya tarehe 1 na matokeo haya ya mechi ya jana. Haya inawezekana yasiakisi na kitakachoenda kutokea.
Sajili, umegusia hapo kuhusiana na Yanga pamoja na JKT. Sasa hivi kuna maneno mengi ambayo yanasemwa kwamba kila timu ni nzuri kabla haijakutana na Yanga. Hata Simba ambayo inasifiwa sasa hivi, kila mmoja anaweza akaona nzuri, ila ikikutana tu na Yanga mambo yanabadilika. Ni kweli?
Inategemea, wapo sahihi kwa sababu wanashinda kweli, lakini ishu ya JKT na Yanga inaweza ikawa ni ishu nyingine, kwa sababu sisi tunafahamu ubora wa JKT. Tumeshaona JKT wakicheza na Yanga wanacheza vizuri sana, na tunajua ni timu ambayo inacheza vizuri sana dhidi ya vigogo, na ndio maana unakuta hata wachambuzi wengi, watu wengi walikuwa kila anayeulizwa anakuambia ni mechi ngumu, itakuwa mechi ngumu, kwa sababu wanajua JKT the way ambavyo wanacheza na Yanga hali walikuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo JKT katika mechi ya jana kufungwa kupo na hakuna ambaye angeshangaa JKT kufungwa na Young Africa, lakini wamefungwa fungwaje ndo tatizo lilipo. Yaani JKT the way ambavyo jana wamecheza na goli walizofungwa, ndo hapo watu kwenye mashaka mashaka yao, yani JKT imekuwaje? Yani swali ni JKT imekuwaje?
Goli tano zote zimeingia,
Alafu yani wamefungwa tano na wamecheza hovyo, yani sio kama ile JKT ambayo watu wengi.
pengine ni ubora wa Yanga ndio umeamua.
Inawezekana ikawa ni ubora wa Young Africa kwa sababu tusemaje sasa, kwa sababu Yanga si ndio wameshinda. Sasa hapo lazima tuwasifu Young Africa, tumsifu Mwalimu Pedro Goncalves kwa kuja na plani nzuri ya game ambayo Mwalimu Mohamed Ali alishindwa kuingamua, kwa sababu ukiangalia hata vikosi vilivyopangwa utajua tu kwamba Mwalimu Ahmed alikuja na viungo wengi, Young Africa walikuja na viungo wachache, ila walijaza washambuliaji wengi, sababu wao walikuwa wanataka mpira muda mwingi uchezwe katika eneo la JKT, sababu JKT siku zote wanajaza viungo wengi na uti wao wa mgongo ni kwenye eneo la kiungo, wanataka pale ndio wacheze sana katikati, lakini Mwalimu Pedro alijua hilo kwamba hawa JKT nguvu yao ipo katikati ya kiwanja. Mimi nikisema na mimi nijaze viungo niweke Damalo sijui Dukabuya Mudasiri, tutahangaishana pasipasi, mwisho wa siku muda unakwenda bila bila, kama mechi ya mwisho hakuna mshindi. Mimi naweka viungo wawili tu, Dukabuya na Mudasiri, naweka washambuliaji juu wanne, nataka magoli tu, goli tano zimepatikana. Kwa hiyo nafikiri pia mpango mzuri wa Mwalimu Goncalves ndio uliweza ku outshine JKT jana.
Kuelekea dabi tunamuona ingizo jipya pa Young Africans Depo anafanikiwa kushinda kila mchezo, anafanikiwa kushinda goli. Kuelekea kwenye dabi, pengine kuna picha yoyote ambayo inaleta kutoka kwake?
Mshambuliaji mzuri kama wakimwachia atawafunga kweli, lakini pia sasa ajue anacheza na Simba ambayo na yenyewe imetoka kucheza michezo miwili ya ligi ambayo yote hawajaruhusu goli. Kwa hiyo safu nzuri ya ushambuliaji inaenda kukutana na safu nzuri ya ulinzi kwenye hii michezo ya hapa kadhaa ambayo imechezwa tangu dirisha dogo lifunguliwe hapa.
Hapo hapo kwenye safu ya ulinzi ya Simba, watu wengi wanasema licha kwamba haijaruhusu goli, lakini ukimtoa Rushine Droki ambaye anafanya kazi kubwa sana, mabeki wa Simba ni kama hakuna hivyo.
Amna, Tule anacheza vizuri. Sasa unajua sometime sio watu, sasa mpira ndo shida ipo hapo. Sio kila beki atakuwa kama Rushine. Yaani Tule ni beki mzuri lakini hana uwezo wa Rushine. Hata Baka na Jobu wote ni mabeki wazuri, ila Baka sio Jobu, Jobu sio Baka. Umeelewa? Bakari Nondo Mwamnyeto yule achezi Yanga, lakini akicheza anacheza vizuri. Sio kwamba mbovu. Umeelewa? Kwa hiyo Rushine atabaki kuwa juu, lakini Tule kwa hizi mechi mbili alizoanza zote mimi kwangu kacheza vizuri. Kwa mfano hata mechi ya jana nilikuwa naona kuna one against one alikuwa na wini vizuri, ambazo alikuwa anashindana na mtu mwenye spidi kabisa. Bwana Duma, unajua spidi alikuwa nayo, lakini aliweza yeye kuwini hizo one against one ambazo zilikuwa zinatokea kwenye mchezo ule.
Kwa sajili mpya ambazo zimefanywa za Simba, pengine zinaweza zikaamua matokeo ya kwenye dabi kurudisha ile furaha ya Msimbazi.
Sajili walizofanya Simba, why not, wanaweza kushinda.
Wanaweza kabisa kushinda, wanaweza kupata matokeo, wanaweza kushinda, wanaweza kudraw, wanaweza kufungwa. Wanayo timu hiyo kabisa ya kuweza kupata matokeo, na hakuna kitu kibaya kama mechi hiyo Yanga Afrika wakiingia kwa confidence ya kupitiliza,
Itakuwa ni mbaya.
yani wakijiamini kupitiliza. Na matokeo ya jana, sisi tumeshinda 5, wao wamedraw, hiyo itazidi kuwa mbaya sana kwao, kwa sababu Simba wenyewe wanafahamu kwamba huu ni mchezo must win game kwao. At least wakishindwa kushinda basi wa draw, kwa sababu wanajua mpaka sasa hivi alama ni 5 walizopitwa. Sasa alama wakifungwa na yote na ziwe 8. Kwa hiyo wanajua kwamba ubaya wa wao kufungwa hiyo game, yani ligi itakuwa wameimaliza hapa hapa. Kwa hiyo watataka sana kushinda huo mchezo, na mimi naamini Simba wanayo timu ya kumfunga Yanga na wana kocha mzuri kama Steve Barker na mipango mizuri, anaweza kushinda. Sehemu pekee ambayo Simba wanazidiwaga na Yanga ni kwenye kujituma tu, yani kujua nini wanakitaka, yani mechi tunaitaka ama la. Yani wakijituma Simba, wakipambana, wana uwezo wa kushinda. Yani Simba wanapopitwaga, ukiacha kuwa tuna timu nzuri vikosi, lakini Yanga ni watu ambao wanajituma sana kwenye mechi za Simba na Yanga. Ndio maana hata kipindi Yanga wabovu Simba wazuri, Simba hawajawahi kuwafunga Yanga hivi mara 6 mfululizo. Kuna mechi umomo Simba wabora, Simba wamefungwa na Yanga. Umeelewa? Kwa sababu hiyo, yani Yanga wao dabi huwaga wanajitoa mpaka jasho lao la mwisho. Sasa Simba kwenye kupambana kujitoa ndio inakuwa changamoto. Kwa mfano ukiangalia hapa kikosi cha Simba cha Yanga, tuto unaona kabisa mbona vikosi vimebalance. Sababu unaona mtu kama Anse Aula mchezaji mbaya yule. Mchezaji mzuri. Libasse Gueye unaona mchezaji mzuri. Chama mwenyewe anacheza vizuri. Unaona sijui Luemba mchezaji mzuri. Yaani unaona wachezaji wapo wengi wengi, Kibabage anacheza vizuri. Kwa hiyo unaona yani kwa nini yani iwe huyu anaweza kufungwa tu kirahisi? Yani kwa nini itokee hivyo? Na Simba sio kwamba hawajachoka kufungwa kila siku, wamechoka kufungwa kila siku na wao na wanataka kushinda. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba watu wasiende na matokeo mfukoni. Yaani lolote linaweza kutokea. Simba anaweza kushinda hii game vizuri tu na Young Africa anaweza kuendeleza ushindi na hata draw ikatokea.
Simba wawe makini na mchezaji gani wa Yanga?
Pale kuna wa kwanza huyo Depu. Depu kwa sababu ni mchezaji ambaye yani kosa moja analitumia anafunga. Na sio mchezaji tu ambaye unajua yupo mchezaji ambaye mpaka umpasie miguuni. Sasa ule sio miguuni, hata cross umeona mzuri sana kupiga vichwa. Sasa na sisi timu zetu hizo unajua na mipira ya vichwa tulivyokuwa ina shida. Kwa hiyo Depu ana madhara, Max Nzengeli ana madhara. Max hizi ndo mechi zake. Max anaweza asifunge hizi mechi kubwa, ndo utamuona. Mudathir Yahya huyu ni kiungo ambaye box to box, kiungo ambaye anapenda kufunga sana, na mechi iliyopita umeona kafunga. Kwa hiyo ile hamu mchezaji anaweza akaendeleza nazo. Pacome Zouzoua pia, au mimi nafikiri ndo wachezaji wa kuwachunga. Prince Dube pia kanaona kachangamka na anafunga sasa hivi, au wa kuwachunga sana.
Sawa, vipi kwa upande wa waamuzi? Tuwe na imani na waamuzi wetu ambaye licha ya jana mechi kumalizika kumeonekana kuwa na makosa mengi sana kwa waamuzi waliochezesha mechi za jana. Kuelekea dabi ya Kariakoo, kuna haja ya kutumia waamuzi wa ndani au tufanye kama kile ambacho tulifanya msimu ulioisha, kuleta waamuzi kutoka nje?
Mpaka sasa nafikiri hajatangazwa mwamuzi wa nje, nafikiri watachezesha hawa hawa wa ndani, lakini hii ndo sehemu pekee ambayo inaweza ikatupa mshindi wa halali wa mechi ya tarehe 1, na ndo sehemu pekee inaweza isitupe mshindi wa halali mechi ya tarehe 1. Wao ndo waamuzi wataamua wampe ushindi mtu au yule anastahili kushinda ashinde. Na hawa ndio watu ambao wanaweza wakaharibu mechi. Hawa ndio watu wanaweza wakafanya mechi ikawa nzuri, ni wao waamuzi. Sasa mimi rai yangu tu ni kwamba waamuzi wachezeshe kwa haki. Na mimi ukiniambia swala la imani na waamuzi, mimi obviously sinaga imani na waamuzi wa Tanzania. Ukinipa mimi option ya kuchagua muamuzi, nitakwambia tutafute waamuzi kutoka nje. Kwa sababu mimi najua waamuzi wetu wa Tanzania shida ipo wapi. Umeelewa vizuri? Yaani anaweza tu mtu akaamka tu, mimi bwana naenda kuchezesha hivi, kwa sababu kuna mechi hapa Simba kafungwa, lakini ile mechi ukiangalia una kabisa Simba wako stahili kufungwa, ile alichezesha Kayoko. Umeelewa? Makosa yalikuwa mengi sana, fanya sana makosa ya kutosha.
Umeelewa, akasababisha Simba wakafungwa ile mechi. Kwa hiyo hii ishu ya waamuzi nafikiri ndio changamoto, na mimi nafikiri tu kuelekea dabi hii waamuzi wafuate sheria zote 17 ili tuweze kuona mechi nzuri kabisa, kwa sababu timu zote bora, Simba sasa hivi bora, Yanga bora. Kwa hiyo mimi na imani tutapata mechi nzuri sana ya kutazama na muamuzi akifuata sheria.
Sawa, kwa kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki wa Simba lakini pia wa Yanga ambao wanajiandaa kuelekea visiwani Zanzibar?
Washabiki wa Simba nafikiri waende Zanzibar wakaangalie timu yao. Sasa hivi wana timu nzuri, timu bora ambayo inaweza kupata matokeo dhidi ya Yanga. Mimi binafsi naona hilo. Yani mimi nikiambiwa bwana wewe sema Simba wanaweza kushinda hawezi kushinda, mimi nakwambia kabisa Simba wanaweza kushinda mechi hii endapo watajituma na wataamua kushinda. Yani nafikiri wakishindwa kushinda mechi hii ya kesho kutwa, au basi watoe hata sare, ila wakifungwa sidhani kama watakumfunga tena huyo Yanga kweli, kwa sababu unajua hata Yanga wenyewe at least mechi ya jana tano ndio imerudisha imani, kumbe bado tuko fiti, ila hata wenyewe Yanga walishaanza kuona mashaka na performance yao ya mechi hizi za nyuma.
Itakuwa ndo
Alafu Simba sasa hivi ndio unaona grafu yao inazidi kupanda kila siku. Umeelewa? Sasa hapa kuna tofauti ya kucheza na mtu grafu inapanda na mtu grafu kama ina yumba yumba. Kwa hiyo ndio maana nasema sasa Yanga walivyo wanaweza kumfunga Simba na hivi hivi. Hivi hivi wanayumba yumba hivi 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 akamkamata Simba.
Ila Simba akishindwa kumfunga Yanga sasa hivi, hamfungi tena.
basi Mfungi tena, asahau.
Mimi nikushukuru sana. Umemsikiliza hapa kwa uzuri kabisa Salum Mnolela akiwataka ama akiwasihi mashabiki wa Simba pamoja na Yanga waende pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo, lakini wasiende na matokeo uwanjani. Umemsikia hapa kwa uzuri kabisa, amezungumza vitu vingi sana kuelekea mchezo huo wa dabi Kariakoo. Nikukumbushe tu mchezo utapigwa pale visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 1 ya mwezi wa 3. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji.